Na mambo yanavyoonekana sio kama yalivyo huko ndani. Wakenya wanasemaga kwa ground mambo ni different mzee. So yeah, ukimwona Cardi B na Offset, we all know Cardi B ana make a lot of money than Offset. Lakini do you know kwamba rapper Offset yeye anatumia pesa nyingi kumtunza mkewe? Anatumia bilioni 24 kwa Cardi B. Hii ni kwa mujibu wake yeye mwenyewe akiwa kwenye mahojiano na WayUpWithYee. Angela Yee ameweka wazi kwamba ametumia kiasi cha dola za Kimarekani milioni 10 sawa na bilioni 24.5 hivi za kibongo kwa mke wake rapa Cardi B. Yes, anasema yeye ndo mwanaume kwenye familia, alafu ana watoto wanne, I mean, sasa hivi ana watoto watano, eh? Watano if I'm not mistaken, wanne au watano. So anatakiwa take care familia na kama unavyojua nyumba yao ni kijiji, so kutake care familia nzima na kila kitu kinachoendelea kwenye familia and kumtake care mke wake. Angela namuuliza, mbona kama mke wako it's a lot of money she can handle it? Anasema no, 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 yule ni mke wangu, that's my baby, that's my baby. I can spend a lot of money on her because she's my wife, she's my baby. So kuna somo la kujifunza hapa kwa wanaume, hata kama mkeo ana make pesa nyingi kuliko wewe, jifunze kumpatia pesa. Maisha ndo naenda hivyo bana. Mspoil, kesho na kesho kutwa utanishukuru. You will thank me later. Spoil your lady and you will thank me later. That's Offset to Cardi B. Drop your comment there. Bye bye.